بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah tuendelea madarasa haya ya usulul fiqh katika kitabu cha Nadhm al-Waraqat cha Imam al-Imriti, na tumefika katika mlango unaozungumzia mas'alatu al-khas. Na jambo ama beiti tuliofika sema wa shartuhu an la yura munfasila wa lam yakun mustaghriqan lima khala. Naam, lakini kabla ya kuendelea beiti hii kuna jambo tutatanabahishana, jambo tutaona tulitaja ni kama tuliruka beiti yani kihakika ni nuskha zimetofautiana, na nuskha tunaotumia sisi beiti yenyewe ya mwanzo katika mlango huu wa khas, babul khas, beiti iliyo kwetu ni wal khasu lafdhun la ya'umu akthara min wahidin au amma ma'a hasrin yura ma'a hasrin jara. Tamam, wal khasu lafdhun la ya'umu akthara min wahidin au amma ma'a hasrin jara. Hiyo ndio beiti iliyoko kwetu. Kisha baada yake iliyoko kwetu ni wama bihi tamyizu imma muttasil kama sayati anifan au munfasil. Wama bihi tamyizu imma muttasil kama sayati anifan au munfasil. Hii ndio beiti iliyoko kwetu, lakini katika nuskha zingine, na hii ndio itakuwa ni asahi, nuskha zingine kuna beiti kwetu imecheleweshwa, imewekwa kuwa ndio beiti ya mwisho katika mlango wa khas, lakini katika baadhi nusakh imeletwa mapema. Na hapa mpaka sasa hatujaisherehesha, maanake kama tulivyosema katika nuskha yetu beiti hii imefanya nini? Imecheleweshwa. Beiti yenyewe inasema walqasdu bitakhsisi haythu ma hasal tamyizu ba'd jumlatin fiha dakhal. Walqasdu bitakhsisi haythu ma hasal tamyizu ba'd jumlatin fiha dakhal. Hii beiti hii ambayo sasa tunasema hii ni beiti ambayo kwetu imecheleweshwa, imewekwa beiti ya mwisho katika mlango wa khas, lakini katika baadhi nusakh, na ndo nuskha aliyotumia yule mwenye kusherehesha hii Nadhm al-Waraqat afwan, Tashilu Turuqat takriban, katika kile kitabu beiti hii ameikadimisha, imekuja baada ya beiti ya kwanza, yani imekuwa beiti ya pili katika mlango huu wa babul khas. Kwa hivyo hiyo ni aula, yani kuijalia hapa, maana beiti hii yazungumza maana ya takhsis. Nini maana ya takhsis? Ashazungumza maana ya khas, sasa hajazungumza maana ya nini ya takhsis. Kwa hiyo tutaisherehesha kisha tuendelee na pale tulipoacha. Tamam. Asema shekhe, walqasdu bitakhsisi haythu ma hasal tamyizu ba'd jumlatin fiha dakhal. Asema walqasdu bitakhsis, na makusudiwa ya takhsisi, makusudiwa ya neno hii takhsisi, haythu ma hasal, popote itakapotokea, popote itakapopatikana, tamyizu ba'dhi ni kubainisha baadhi jumlatin, baadhi ya ile jumla fiha dakhal, ilikuwa imeingia katika ile yani maelezo, imeingia katika nini maelezo. Na yani kwa urahisi ama kwa alfadh sahal utasema walqasdu bitakhsisi, na makusudio ya neno hii ya takhsisi, popote itakapotokea takhsisi, maana yake nini? Ni kuwa unatoa baadhi ya jumla, unatoa baadhi ya afradi zilizokuwa zaingia. Kwa mfano faqtulul mushrikina, waueni nani? Mushrikina. Mushrikina wanaingia watu wote, lakini takhsisi nini? Utoe baadhi ya mushrikina wasiingie ndani ya ile khitabu. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, Mwenyezi Mungu hawakatazi nyinyi musifanye muamala na wale ambao hawajapiga vita katika dini. Mwenyezi Mungu hajatukataza. Kwa hivyo wale hawafanyi nini? Hawauawi.
Wale hawafanyi nini? Hawauawi, bali wanafaa kufanya nini? Alqist. Aqsitu, na mwafanye nini? Qist, yani mwafanyie wema, mwafanyie haki. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tamam. Kwa hiyo utaona ile takhsisi ni kuwa ilikuwa kuna mambo yanaingia, ama kuna watu katika mushirikina wanaingia katika khitabu, baadhi ya mushirikina wale ambao si harbiyina wanaingia katika khitabu ya kuuliwa, lakini ikaja aya nyingine ikafanya takhsis. Yani angalia hawa mushirikina ambao walikuwa wanaingia dhimmi, muahad, muamman, hawa walikuwa wanaingia katika khitabu, yani waueni, lakini ikaja aya ikafanya takhsisi, wakatolewa katika hiyo khitabu kuwa hatufai kuwaua, hatukatazi hata kufanya nini muamala na wao. Hii ni takhsis. Tamam. Kisha baada ya hiyo beiti hiyo ndo akasema wama bihi tamyizu imma muttasil kama sayati anifan au munfasil. Na kutoka hapo tulisherehesha mpaka tukafika beiti anasema shekhe wa shartuhu an la yura munfasila wa lam yakun mustaghrigan lima khala. Wa shartuhu, yani sasa hapa wa shartuhu ay shartul istithna, sio manake tulikuwa mwisho tukizungumzia masaili ya istithna. Sasa sema wa shartuhu, yani na masharti ama na sharti ya istithna, na sharti ya istithna nini? An la yura munfasila, ni isionekane imekuwa na nini? Fasil, kumekuwa na fasil. Walam yakun mustaghriqan, na haikuwa, yani pia sharti nyingine walam yakun mustaghriqan, ni isiwe inaenea kila kitu, inamaliza kila kitu, lima khala, katika yale yaliyofanya nini, yaliyofanywa istithna, yani yale yaliyobakia. La ilaha illallah. Naam. Tukirudi katika kusherehesha, sema wa shartuhu an la yura munfasila. Naam. Masharti sasa tataja masharti ya kusihi istithna. Masharti ya kusihi nini? Istithna. Sema wa shartuhu an la yura munfasila, ni ile istithna hii isionekane kuwa ati nini ni munfasil. Maana ya munfasil ni kuwa yani la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, iko sehemu nyingine mbali, iko sehemu nyingine mbali, yani unzungumza sasa. Kwa mfano jaa Zaidun, afwan, jaa tulabu, amekuja wamekuja nani? Wanafunzi. Kisha baada kama dakika 10 ndo mtu aseme illa Zaid, illa Zaidan, isipokuwa nani? Zaid. La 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 la, la yajuz, haifai. Yani wewe ile istithna yako umeleta dakika 5 baada ya ile jumla ya asili, haikubaliki. Hapa kuna fasli. Tamam. Na fasli inaweza kuwa ni fasli kwa sukut, kwa kunyamaza, mtu alikuwa amenyamaza, ama inaweza kuwa ni fasli kwa nini? Kwa maneno. Tamam. Ima fasli ni kwa kunyamaza, ama fasli ni kwa nini? Kwa maneno. La, hiyo haisihi. Tutakwambia yale maneno ya kwanza na maneno mawili ni tofauti tofauti, kwa hivyo istithna yako haifanyi nini? Haisihi. Pia mtu kwa mfano amezungumza amezungumza kisha kanyamaza, akanyamaza mpaka yule mtu mwingine akadhani khalas maneno yashafanya nini? Yashakwisha. Kisha ataanza kusema illa kadha illa kadha, la, hadha la yasih, hadha la yasih. Wakad yakun biittifaqi ulama, na imenukuliwa baadhi ya maulama wamenukuu kuwa Ibn Abbas alikuwa akisema inafaa kufanya istithnai hata kama ni baada ya muda, hata baada ya siku, baada ya masiku mtu aseme kwa mfano jaa tullabu, kisha baada ya masiku aseme illa fulani, basi haiswihi, haiswihi. Ibn Abbas asema ati yaswihi, ama tuseme baadhi ya maulama wamenukuu kwa Ibn Abbas asema nini yaswihi, lakini wengi wengi katika maulama kama alivyosema, kama sijakosea Imam Shirazi katika Al-Luma akisema kuwa nakli hii si daqiq, nakli hii si nini, si daqiq. Tamam. Kwa hiyo Imam Shirazi anasema nakli hii si daqiq na si sahihi. Yani Ibn Abbas haya hatuitakidi ama hatuamini kuwa kweli amesema maneno kama haya. Anasema an la yura munfasila. Na pia utaona kwa nini inawekwa sharti hii, kwa sababu ile ya pili, ile mustathna, jambo lilotolewa, ama ile istithna yenyewe asli ni juz'i ya maneno, ni juzu ya maneno, yani la yastaqilu binafsihi, haisimami kivyake. Sasa ukisema kwa mfano jaa tulabu kisha illa zaidan, ile illa zaidan haiwezi kusimama peke yake. Sasa vipi umekuja ukaitaja mara nyingine ama baada ya muda? Ukija ukitaja baada ya muda ni kama ambaye ile inaweza kusimama kivyake, na kihakika ile haiwezi kusimama kivyake, bali ni juz min almustathna minhu, bali ni juz ya nini, ya mustathna minhu. Kwa hiyo haiwezekani kusimama peke yake, haiwezi kuwa munfasil. Tamam.
Na miongoni mwa masharti ambayo yanafungamana na kuwa istithna iwe ni muttasil isiwe munfasil ni awe pia mzungumzaji ni mmoja, awe mzungumzaji ni mmoja. Kwa mfano kuna Zaidi na kuna Amri. Zaidi akasema jaa tullabu, kisha Amr akasema illa Zaidan, haiswihi, haiswihi. Hukumu yake ni kama kuwa hii ni munfasil, hukumu yake hata kama ni wakati ule ule. Angalia nyakati hazikutofautiana, wakati ule ule amesema jaa Zaidun, pale pale akaja mtu wa pili akasema illa jaa tullabu, akaja mtu wa pili akasema illa Zaidan. Haiswihi. Kwa sababu gani? Tunasema istithna inafaa kuwa ni muttasil, inafaa kuwa ni muttasil, imekutana, imeshikamana, mustathna minhu na mustathna iwe imefanya nini, zimeshikana. Sasa akisema mtu wa kwanza kisha aje aseme mtu mwingine, pale kuna nini? Kuna infisal na haitaswihi nini ile istithna. Asema walam yakun mustaghriqan lima khala, na isiwe sharti nyingine. Za sharti ya pili ni kuwa ile istithna isiwe imeenea, yani alla yakuna mustawiban, isiwe imeenea zile inaitwaje mustathna minhu, lima khala, yani lima qablahu, ile iliyotangulia. Mfano wake mvipi? Kwa mfano useme jaa asharatun min at-tullabi ama asharatun min at-talaba illa ashara, wamekuja wanafunzi 10 isipokuwa 10. La, tuambie istithna hii haisihi. Istithna hii haifanyi nini? Haisihi. Kwa sababu gani? Ilipoenea kama ambayo umetoa kila kitu. Na istithna ni ikhraju baadhi, istithna ni ikhraju baadhi. Tamam, hauwezi kuwa wewe utasema wamekuja 10 isipokuwa 10, pale wewe umebatilisha ile jumla yote. Hii si istithna tena, umebatilisha nini? Jumla yote. Sisi tumetaja kabla muda mchache tukieleza ile beiti ambayo tulikuwa tumeikosa, ama tukieleza ile beiti ambayo ilikuwa imecheleweshwa katika nuskha yetu, walqasdu bitakhsisi haithu ma hasal tamyizu ba'dhi jumlatin fiha dakhal, yani takhsisi ni kutoa baadhi ya mambo, na hapa istithnai ni juz ya nini? Takhsisi ni aina ya takhsisi. Sasa ikiwa wewe utafanya istithna utoe yote mustathna minhu, ile yote uitoe, imekhalifu maana ya at-takhsis, lianna at-takhsis ikhraju ba'dhi ma dakhala, yani fi al-jumla, ni kutoa baadhi ya yaloingia. Sasa ukisema jaa ashara illa ashara au alayya ashara illa ashara, pale wewe hujatoa baadhi, bali umetoa kullu, na hiyo haisihi. Hiyo si takhsis, hiyo kihakika si takhsis wala si istithna. Ile inaitwa istithna malghi, ni istithna ambayo imefanya nini? Imetupwa, haifanyi kazi, haijafanyishwa kazi. Sawa. Kisha masala mingine ambayo tutataja kabla ya kuendelea ni je, inasihi kufanya istithna kwa jambo yani akthar min nisf? Vipi yani? Jaa asharatun illa ashara, tumesema haisihi. Sawa. Jaa asharatun illa sab'a. Hapa sasa wewe ulikuwa na 10 ukatoa ngapi? 7, ukatoa zaidi ya nusu. Yani ile ilobaki ni kidogo kuliko ile iliyofanya nini iliyotolewa. Ile ilobaki ni kidogo kuliko ile iliyofanywa istithna. Almustathna akthar min almustathna minhu. Hapa sasa je, yasihi ama haisihi? Je, yasihi ama haisihi? La, mush akthar min almustathna minhu, afwan, yani akthar min albaqi, akthar min albaqi. Ile mustathna imezidi kile kilichobakia. Na ule mfano ni sawa tukisema kwa mfano alayya asharatun, juu yangu mimi, yani ninaweka nadhiri nitoe 10, kisha useme illa saba, isipokuwa 7, kumaanisha mimi natoa ngapi? Natoa 3 peke yake. Illa 8 kumaanisha natoa 2 peke yake. Illa 9 kumaanisha natoa 1 peke yake. Je, hii yasihi? Tamam. Jumhurul ulama, jumhurul ulama, afwan, jumhurul ulama hususan yani katika usuli wanasema kuwa yajuzu ile istithna ama ile mustathna iwe ni nyingi, haina neno, akthar min nisf, haina neno. Hiyo ndio kauli ya usuliyina, wengi wa usuliyina. Lakini imenukuliwa kutoka kwa Imam Ahmad kwa sema haiwezekani, hakuna istithna inayofanywa na almustathna ikawa ni nyingi akthar min nisf, hakuna akthar min nisf almustathna minhu la yasih. Hii ni kauli imenukuliwa kutoka kwa Imam Ahmad, na pia wengi katika nuhati kweli hii ndio kauli ambao wamefanyia wamenusuru. Albasriyuna wasema haiwezekani kufanya istithna ya nusu. Haya, angalia, wengi kihakika katika maulama wa nahau wanasema huwezi kusema kwa mfano jaa asharatun illa sita ama jaa asharatun illa khamsa, haiwezekani, lazima iwe chini ya hapo, chini hapo. Lakini jumhurul ulama wanasema la, bali haiwezekani kufanya istithna mpaka hata ibaki moja peke yake, haina neno, haina neno.
Naam, na ni khilaf baina maulama wala haina wasiwasi. Asema shekhe, wanutgu ma'a isma'in ma'a isma'i man bigurbihi wa qasduhu min qabli nutqihi bihi. Asema na kutamka. Sasa zaendelea masharti, sio washartuhu an la yura munfasil. Asema wanutgu ma'a isma'i man bigurbihi, na kutamka pamoja na kumsikizisha, pamoja na kumsikizisha man bigurbihi, yule ambaye yuko karibu, wa qasduhu, na kukusudia. Hili ni sharti lingine, na awe amekusudia min qabli nutqihi bihi, hata kabla ya kutamka kwa hiyo istithnai. Tamam, hapa ni masharti mawili pia katika beiti hii. Asema wanutgu ma isma'i man bigurbihi. Naam, katika masharti ni kuwe na matamshi, ni yule mtu afanye nini? Atamshe. Tamam, ai atalaffudh, ai atalaffudh. Tena si talaffudh peke yake, si ati atamke peke yake, atamke kwa namna ambayo yule mtu yuko karibu afanye nini? Aisikie. Yule mtu ambaye yuko karibu naye pale aisikie. Yeye kwanza amsikizishe, yani ainue sauti kwa namna ambayo mtu wa kawaida angefanya nini? Angeweza kusikia. Mtu wa kawaida angeweza kufanya nini? Kusikia. Na wakati huo huo tumwambia yule aliyo karibu afanye nini? Asikie. Tamam, yule aliyo karibu afanye nini? Asikie. Wanutqu ma'a isma'i man bigurbihi. Kisha sema wagazduhu min qabli nutqihi bihi. Kwa hiyo lao mtu hatotamka, atasema kwa mfano alayhi ashara, mimi bwana nadaiwa atwaje 10, nadaiwa shilingi 10, kisha akanuia istithna ndani ya moyo, hakufanya nini? Hakutamka. Tuambie haisihi ile nia yake ya istithna. Tuambie ile nia yake haifanye nini? Haisihi. Manake sharti ya istithna ni mtu afanye nini? Atamke. Asema waqasduhu min qabli nutqihi bihi, waqasduhu min qabli nutqihi bihi. Na pia katika masharti ni awe akusudie ile istithna, anuie. Kwa mfano akisema alayya ashara, kisha ataka kusema illa khamsa, sio ati aseme tu alayya ashara bila nia ya istithna, kisha kishamaliza alayya ashara ndo anuie istithna, kisha aseme illa khamsa. Hakuna, lazima anuie, lazima akusudie. Tena akisema min qabli nutqihi bihi, ay qabla alfaraghi min almustathna minhu, kabla ya kumaliza ile mustathna minhu lazima uwe umetia nia ya nini? Umetia nia ya istithna. Lau utanuia tu, lau utanuia baada ya kumaliza mustathna minhu haisihi. Fahamiane. Leo utasema alayya asharatun, mimi nadaiwa 10, kisha baada ya hapo ndo akatia nia ya istithna, kisha akasema illa thalatha, haisihi ile istithna. Lakini namna itakavyosihi ni pale pale akiwa atasema alayya asharatun, kabla amalize alayya asharatun, yani mimi nadaiwa 10, lazima pale pale atie nia ya istithna, kisha aendelee aseme illa thalatha au illa kadha. Kwa hivyo hii nia ni muhimu pia. Hii nia ni nini? Ni muhimu. Lao hatotia nia tutamwambia istithna isihi. Mtu aweza kusema lakini itajulikanaje kuwa nitia nia au hajatia nia? Taban kwa wanadamu haijulikani, lakini Mungu hajui. Mungu yajua, khalas. Khalas. Na wao wenyewe wale watu wa Hadhramuti wana msemo wasema rabbi mahu magmara, rabbi mahu magmara, yani Mungu si mwenye kutezewa kamari bwana. Wewe huwezi kumfanyia hila Mwenyezi Mungu ukadhani ati bwana hajui, sijui mmemtezea gemo. Hakuna, Mungu afanyie hila hizo bwana. Kwa hivyo Mungu yajua kila kitu bwana. Ya'lamu sirra wa akhfa. Umetia nia, istithna yako imesihi. Hujatia nia, istithna yako haijasihi, shauri zako. Asema shekhe, wal aslu fihi anna mustathnahu min jinsihi wajaza min siwahu. Naam. Kisha sasa atasema wal aslu fihi, na asli katika istithna, na asli katika nini? Istithna. Anna mustathnahu, ni kuwa ile mustathna ile, anna mustathna, lile jambo lililotolewa, min jinsihi, inakuwa ni katika jinsi ya mustathna minhu, inakuwa ni katika jinsi ya nini? Ya mustathna minhu. Tamam. Wajaza min siwahu, na inajuzu iwe si jinsi yake, na inajuzu iwe kutokana na jinsi nyingine. Hapa asema wal aslu fihi, na asli katika mlango huu wa istithna, anna mustathnahu. Na hapa al asl imekuja kwa ile maana ambayo tulisema asli inakuja kwa maana nyingi. Kihakika tulisema al asl, neno hili asl katika istilaha ya mafuqaha ama katika istilaha ya maulama linatofautiana. Mara nyingine hutumika kama dalili, mara nyingine hutumika kama almaqis alayhi, na mara nyingine hutumika kama alqaida almustamira.
Ama alqaida umuman, hapa imekuja kumaanisha alqaida. Wal aslu ay, na kaida yasemaje katika istithna, katika mlango huu wa istithna nini yasema? Anna mustathnahu, ya kwamba lile jambo lilotolewa, ile mustathna ile, lile jambo lilotolewa, min jinsi inakuwa ni jinsi ya mustathna minhu. Yani ukisema jaa tullabu illa zaidan, utapata Zaidi ni jinsi ya wanafunzi, Zaidi ni miongoni mwa nani? Wanafunzi. Jaa algaumu illa fulanan, watu wamekuja, watu wa mji wamekuja, watu wale wamekuja, isipokuwa mtu fulani, isipokuwa Zaidi hakuja. Basi Zaidi ni miongoni mwa watu, Zaidi ni miongoni mwa watu wa ule mji. Hadha min jinsihi, yani ni jinsi yake, yani ni nini? Ni jinsi yake. Na hii ndio huitwa al-istithna al-haqiqi ama al-istithna al-muttasil. Istithna hugawanyika, kuna munqati na kuna muttasil, sio? Kwenye nahau huwa tunajua asli ni kuwa istithna nyingi, hususan hapa kwenye usuli, tukisema tukiita kuwa ni mukhassis, kuwa istithna ni takhsisi, ni katika anwa ama ni katika vigawanyo vya takhsisi, basi mara nyingi mapendeleo pale ni al-istithna al-muttasil, ni al-istithna al-muttasil. Asema wal aslu fihi anna mustathnahu min jinsihi, tamam. Kisha asema wajaza min siwahu, wajaza min siwahu, na pia yajuzu iwe imetoka katika jinsi nyingine, jinsi ambayo si hii, ni si jinsi yake yani, tamam. Na hii huitwa al-istithna al-munqati, al-istithna al-munqati. Na hii maulama wengine watuambia hii si istithna hakiki, hii si istithna hakiki, bali ni istithna majazi, na pia si katika mukhassisat, si katika nini? Si katika mukhassisat. Hii al-istithna al-munqati kivipi? Ni kama useme jaa al-qaumu illa himar, jaa al-qaumu illa himaran, illa al-himara, kwa mfano watu wamekuja, tamam, watu wa mji fulani wamekuja, illa alhimar, isipokuwa hawakuja na punda, isipokuwa punda hakuja. Sasa je, hii ni mukhassis ama si mukhassis? Kwa ajili gani kwanza imeitwa ni mungate? Ni mungate kwa sababu alhimar laysa min jinsi alqaum, yule punda si katika jinsi ya watu. Ushaona? Kwa hiyo hii istithna hii ni munqati. Na je, ni mukhassis ama si mukhassis, ama ni istithna hakiki ama ni istithna majazi? Baadhi ya maulama, bali ndo wengi katika maulama wasema hii inaitwa ni istithna majazi. Hii ni istithna majazi na si katika mukhassisati, si katika mukhassisati. Manake aslan alhimar alikuwa hata haingii katika ile neno alqaum, alhimar haingii katika neno alqaum, kwa hivyo haina wasiwasi. Tamam, haina haja ya takhsisi aslan. Himari haingii, punda haingii katika maana ya neno qaum, basi hakuna haja ya nini ya takhsisi. Tamam, ndio kauli ya wengi katika maulama. Asema shekhe, wajaza an yuqaddima almustathna washartu aidan lidhuhuri almaana. Sasa hapa ni masala mengine, tushamaliza sasa upande wa masharti ya nini ya istithna. Ingawa al-Imam al-Qarafi kuna sharti ameongeza, amesema kuna kaidi ama kuna sharti nyingine ameongeza katika al-istithna al-muttasil. Asema an yakuna al-hukmu ala al-mustathna nagidhu, an yakuna al-hukmu ala al-mustathna nagidhu hukmi al-mustathna minhu, ni kuwa ile mustathna na mustathna minhu lazima ziwe na hukumu ambazo zinapingana, ni kinyume. Hukumu ya mustathna iwe ni kinyume ya hukumu, iwe ni inapingana na hukumu ya mustathna minhu. Yani ukisema alayhi asharatun illa thalatha, lazima ujue kuwa ile thalatha hudaiwi. Yani lazima uwe umekusudia kuwa ile tatu ile hukumu yake inapingana na hukumu ya nini zile 10 zingine mustathna minhu. Tatu inapingana na hukumu ya zile 10 ulizitaja mwanzo, yani maana yake aswala tano wadaiwa zote 10, lakini ile tatu ni kuwa illa thalatha ni kuwa haifanyi nini, thalatha haingii katika hii hukumu ya 10, inapingana nayo. Sasa hii ni katika sharti aliyoizidisha nani? Al-Imam Al-Qarafi. Naam, huwa al-Imam Al-Qarafi ni katika Malikia taban. Asema wajaza an yuqaddima al-mustathna washartu aidan lidhuhuri al-ma'na. Asema nani rukhsa, yajuzu an yuqaddama al-mustathna, ikadimishwe ile mustathna, waweza kuikadimisha. Yani ukasema kwa mfano la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, jaa illa ashara, jaa illa ashara, afwan, jaa illa Zaid, jaa illa Zaidan at-tullabu, at-tullabu ikawa ni fa'il, so jaa at-tullabu illa Zaidan. Wewe waweza kusema jaa illa Zaidan at-tullabu, Jaa illa zaidan at-tullab, madamu tu itafahamika, asema madamu tu itafahamika. Wacha tumalize. Asema wajaza an yuqaddama almustathna, na inajuzu ikadimishwe ile mustathna, wa shartu, na pia sharti weza kuikadimisha aidan vile vile, lidhuhuri almaana, lidhuhuri almaana, ikiwa ile maana itadhihirika, ikiwa ile maana itafanya nini, itadhihirika. Lau maana idhihirike haifai, lau maana haidhihiriki ama kutakuwa na iltibasi, kutakuwa na kuchanganyika, haifai. Asema wajaza an yuqaddama almustathna, na inajuzu ile mustathna ifanye nini, ikadimishwe. Tamam, ay ala almustathna minhu, ni ile mustathna ikadimishwe juu ya mustathna minhu tu, si ati ikadimishwe juu ya nini, amil kabla ya amil. La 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 la. Wengi katika maulama wasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wengi katika maulama wasema, na ndio kauli yenye nguvu, haufai kukadimisha mustathna minhu kabla ya amil. Nini maana yake? Kwa mfano ukasema jaa tullabu, wamekuja wanafunzi, illa zaidan, isipokuwa nani? Zaid. Sasa una ruhusa kukadimisha illa Zaid, una ruhusa kukadimisha yule Zaidi juu ya nini? Juu ya mustathna minhu ambao ni nani? At-tullab. Ukasema jaa illa zaidan at-tullabu, jaa illa zaidan at-tullabu, wamekuja isipokuwa Zaidi, wamekuja wale wanafunzi wengine. Umefahamiana? Lakini je, waweza kusema illa zaidan jaa at-tullabu? La, kauli yenye nguvu, wengi katika maulama wasema haiswihi. Kwa sababu gani? Wao wamesharitishwa ittiswali na illa zaidan la yastaqilu binafsihi. Ushaona? Isipokuwa wale maulama, na ni kidogo sana sana sana, ni wachache sana waliosema kuwa si lazima kuwe na ittisal baina mustathna na nini na mustathna minhu, si lazima atiziwe zinkutana. Waweza kusema jaa zaidun leo, jaa tullabu leo, kisha ile illa zaidan ukasema hata kesho, haina neno. Baadhi ya maulama wasema hivi, sio? Lakini tukasema ni kidogo, na hii nakli inayopokea kutoka kwa Ibn Abbas, wengi katika maulama wamesema la, hii nakli si sahihi, yani Ibn Abbas hakusema hivi. Almuhim, utaona wengi wale wanaosema kauli hii, wanaotumia kauli hii wasema basi haina neno hata ukikadimisha illa zaidan, yani wewe uanze illa zaidan jaa tullabu, wao wasema haina neno, maana hawajasharitishwa al-ittisal, sio? Kisha asema washartu, naam, na pia ni ruhusa kukadimisha sharti, yani sharti ya kilafdhi, yani in jaa fulan saukrimuhu, in jaa fulan, in ile ni sharti, in jaa fulan saukrimuhu, haina neno. Ama saukrimu fulanan, min tamkirimu fulani, in jaa, akija, haina neno. Ukikadimisha ukiakhirisha haina neno. Tamam. Aidan, yani vile vile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, aidan lidhuhuri almaana. Tamam. Wakati gani? Idha dhahara almaana, ay idha, manake hapa lidhuhuri almaana, mtu asiseme, asidhani ile lam pale ni taalili, yani kwa kudhihiri, kwa sababu ya kudhihiri maana. La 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 la, maana yake hapa lam bi maana idha, ay idha dhahara almaana. Tamam. Maana ikiwa ni dhahir haina wasiwasi, ndio yajuzu takdimu. Ama ikiwa maana labda haidhihiriki, haifahamiki, ama kuna iltibas, kuna mikorogo, kuna kuchanganyikiwa, basi haifai kufanya takdimu, haifai kukadimisha, afwan, haifai kukadimisha itwaje mustathna minhu, ama afwan, haifai kukadimisha mustathna kabla mustathna minhu, haifai kukadimisha sharti kabla nini mashruti, ikiwa haitafahamika, ikiwa haitafanya nini, haitafahamika. Kisha shekhe asema wayuhmalu almutlaqu mahma wujida ala alladhi bilwasfi minhu guyida. Naam, tutazungumzia hapa baadhi ya mabahith ya mutlaqi na muqayyad, inshallah tutazungumzia katika madarasa yatakayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.